Kwanza ni kuwaambia mlichagua vizuri, mbunge wenu ako sawa, na huyu mbunge wenyu tunamuheshimu sana kule Nairobi. Mnajua kuna kiti kubwa anaitwa Deputy Majority Leader, na hiyo kiti yake, ile kitu inanistua sana, hata kama ni mkubwa wa bunge, saa yote anatetea mabarabara ya hii area. Si mumeona hii barabara imeanza kutengenezwa hapa chini, tulikuwa mazishi. Sasa alilima Kasongo mpaka waziri ameweka pesa, barabara imeanza kutengenezwa. Na walikuwa wanasema ati hawatatengeneza. Sasa wamekubali barabara mpaka ifanye nini? Na ule mtu anapitisha pesa kwa bunge, ule alisema wabunge wote waeke pesa, anaitwa nani? Anaitwa nani? Mbowe, endelea siendelee? Ako sawa? Ako sawa? Wangapi wanasema Mboi aendelee kama mbunge wa area? Ya pili, sisi tumekuja, sisi ni wale wabunge walikuwa wamechaguliwa kwa ile chama ya UDA. Ya kwanza ni kuwaomba msamaha. Poleni sana. Poleni sana. Huyu mtu anaitwa Kasongo, sisi ndio tulimle. Na huyo Kasongo hapa Kathiani mnasemaje? Mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati ni aje? Ni one term. Kathiani mnasemaje? William Ruto? William Ruto si ataenda nyumbani? Ni one term. Tunasema aende one term kwa nini? Number one, ameharibu mambo ya mahospitali na matibabu ya Kenya. Kwa hivyo mpaka aende, he must, he must. Ya pili, William Ruto akiamka asubuhi uongo, saa 7 uongo, jioni kwa sababu ya uongo William Ruto must. Ya tatu, William Ruto alidanganya watoto wa university atafanya masomo iwe ya bei rahisi. Sasa imeongezea bei na William Ruto anasema kuna kazi anafanya. Kwa sababu ya kuharibu masomo ile Kibaki na Kalonzo walianzisha wakiwa kwa serikali. William Ruto must aende asiende? Kathiani aende asiende? Ni muongo si muongo? Ati alisema atainua watu kutoka chini kuenda juu. Mkiangalia ameinua ama amegeuza? Si hata ameweka wengine kwa shimo. Mkiulizwa Kenya, nani ameharibu uchumi ya Kenya? Nani ameharibu uchumi ya Kenya? Nani ameharibu matibabu ya Kenya? Nani ameharibu mambo ya elimu ya juu? Ataenda ama aendi? Mimi nimetumwa na watu wa Kajiado niwaulize swali. Sisi kule Kajiado tumesema ni one term. Na tumesema William Ruto must go. Kathiani mnasemaje? Ataenda? Angalia pale kamera. William Ruto ataenda ama aendi? William Ruto ataenda ama aendi? Kathiani mnasemaje? Ni one term. Ni one term. Nikienda kumalizia, tuko na ndugu yetu mkubwa, kiongozi tunamheshimu, anaitwa Kalonzo Musyoka. Mko tayari Kalonzo kuwa rais? Mumejitayarisha? Washikane na viongozi wengine watupatie candidate. Mko tayari? Wangapi wanaunga Kalonzo Musyoka? Watu wa Ukambani msidanganywe, chama yenyu inaitwaje? Inaitwaje? Wote mko nyuma ya Kalonzo? Ndiye akikuja kule Nairobi tushikane pamoja, Kasongo ende nyumbani. Watu wa Kalonzo Musyoka. Na nikienda kumalizia kabisa, nataka niwaombe hivi. Wanakuja wanasema wanafanya empowerment ati ya bodaboda. Wanasema wanapeana hema na guru pesa ya chama. Kama wanapenda watu wa Ukambani kabisa, walete mambo ya maji, watu hawana maji. Kama wanapenda watu wa Ukambani, mabarabara imeharibika, watengeneze mabarabara. Kwa sababu barabara ikitengenezwa, watu watajipeleka kwa soko, watalima na watajisaidia. Kama wanapenda watu wa Ukambani, William Ruto aache kuua vijana. Kweli ama uongo? Kama wanamaanisha kuna empowerment, na ni empowerment ya ukweli, si waajiri vijana? Ati unapatia kijana shilingi 100, 200, hiyo ni empowerment kweli?
Ati wanaongozwa na Alfred Mutua, ati anasema Ukambani yote watapigia kura William Ruto. Mulisikia vile Mutua alisema? Ako na kamtu kengine kafupi kadogo kanaitwa Kawaya. Mnakajua ako kamutu? Ni kamutu kabaya sana. Si ni kabaya sana ako kamutu? Kawaya kaende kasiende? Ati kanazunguka zunguka wakiwa na ule mtu anaitwa Kindiki, ati wanakuja hapa wanasema tunasema William Ruto aendelee. William Ruto anaendelea wapi? Si mpaka aende nyumbani? Aende nyumbani. Nikienda Nairobi nisemeaje? Ataenda? Ataenda. Kathiani ataenda. Ya mwisho kabisa, wewe ukienda kwa debe kwa uchaguzi ya urais ukute wale watu wako kwa debe ni Mbowe na William Ruto, utachagua nani? Utachagua nani? Ati mtachagua nani? Kasongo aende? Na ukienda kwa debe ukute ni Rigathi Gachagua na Kasongo, utachagua nani? Utachagua nani? Na ukienda kwa debe ukute ni Kalonzo Musyoka na William Ruto, utachagua nani? Ni Kalonzo. Lakini niwaulize swali ya mwisho, ukienda ukute ni William Ruto na kwa bahati mbaya ni kondoo, utachagua kondoo ama William Ruto? Ati utachagua nani? Ati kondoo? Ati kondoo? Wangapi wanasema wanachagua kondoo? Ai, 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 asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Mbaito koe mwanzanya aimukethi elondu na nzambe ya ailondu eyo yembe ndiamutiila vau na ina manakila ome ama kuniawa nyumba itu mwana ucio wanena nesa tio mwewe ndeto ciake nenda kwasya kana ni uguo kana utongoi ula twi naguo wina mathina na ona eka kuongela ushuru mbesa isu mosete mbingi tuikuona undu yutumika iso ni monie matangasa kana ila waiva kindu Kenya eno utumia mutandao witawa eCitizen. eCitizen vandu va yimbwe ya serikali mundu usu niwekiie murija wake na family yake kila kindu cha serikali waiva 50 cialika ngusune yao utongoi wa muthemba ucio mwitikila naguo ni mwitikila naguo ucio ni wa kwinuka na kana ti wa kwinuka. Mimi nataka kusema hii ndio Wakenya wasikie. Hii mambo ya eCitizen ambaye ni kitu imepangwa ya kusaidia Wakenya ndio waweze kulipa kwa rahisi. Lakini tumepata iko watu wameweka mrija. Ati wakati pesa ya watu wanaenda kulipa kitu wameweka mrija yao wajisaidie wao wenyewe. Na juzi nimeona kwa gazeti Nation newspaper imetuonyesha ile familia ambayo inakula pesa yetu ya eCitizen. Hiyo familia ikiongozwa na William Ruto, iko na picha ya bibi yake, iko na picha ya kijana yake na msichana yake. Nataka kutangaza, we cannot allow one family to take control of the country. Kenya iko na watu wengi, familia moja haiwezi kuwa inashiba na sisi wote tunaumia. Na kutoka sasa kwenda na mbele, tukilipa hii Citizen kila mwaka tunataka kuambiwa ni pesa ngapi iliingia hapo, ni ngapi wamepata, ni ngapi imeingia kwa mfuko ya serikali. Ndio kwa maana wanatajirika na sisi tunaendelea kuumia. Si ni kweli? Mbaito ni na mutongoi wanakuya Nyandarua, seneta wa Nyandarua, seneta wa Nyandarua nake mwana ucio aisie ndakenzwa king'e mpaka William Ruto enuke kwoo. Eta wa Senator John Methu wa kuma Nyandarua, nienda mumwone mumukethie.